Dabi na tukiwa na bidada ambaye alikuwa na trend kwenye mitandao ya kijamii siku za hivi karibuni, wiki za hivi karibuni kuhusiana naye kutafuta mume. Yupo katika hivi viwanja, tunataka tufahamu mambo mengi. Nini ambacho kimefanya aje hapa, ama ndio ile katika hali ya kutafuta mume? Inakuwaje dada?
Kwanza mimi ni shabiki Simba damdam. Pia nikasema nikijaribu bahati yangu Simba. Yeah.
Sawa, sawa, wewe umekuja hapa, naona kibango ni chekundu. Sawa, na naona kabisa kwamba kwa jinsi ulivyovaa nyekundu na nyeupe ni shabiki wa Simba kabisa, au sio?
Ndio.
Nini ambacho unakitarajia kuelekea mchezo ambao utapigwa masaa machache baadaye?
Maybe mpaka nimefika hapa leo Simba tutegemee tutafunga. Kwa sababu Yanga ni mtoto mdogo sana kwa Simba. Yeah, yani tutegemee. Wana Simba mpo? Tutegemee.
Sawa, lile zoezi lako la kutafuta mume vipi ulifanikiwa?
Wewe bango langu unasemaje?
Linasema baby na hii Simba utanipa mume wa kweli naamini.
Yeah.
Yaani ni kwamba leo ndo utapata mume.
Naweza kupata mume kwa sababu mimi najua wanaume wa Simba ni wenye akili timamu. Yeah.
Yes, unawaambia nini mashabiki wa Yanga ambao wenyewe wanajinadi kwamba leo wanasema Simba hatoki kwa Mkapa?
Yaani kwanza Simba nani Yanga hanaga desturi ya kumfunga Simba hata siku moja. Kwa hiyo asijidanganye. Yeah, asidanganye kabisa. Mimi nimekuja kushangilia Simba na bado nimefika hapa kwa ajili ya Simba. Hivyo lazima Simba tutoboe.
Kama ikatokea labda mwanaume wa Yanga akakutaka inakuwaje?
Mwanamume wa Yanga kwangu hapana. Hapana.
Kwa nini hapana?
Mimi ni Simba na naipenda Simba, nitakuwa nimeisaliti timu yangu. Yeah, mimi ni Simba, nitakuwa nimeisaliti timu yangu kwa kweli.
Sasa Haji Sunday Manara anasema kwamba kujaza ama Simba alikuwa anajaza kwa sababu yake. Wewe una kipi cha kuzungumza?
Haji Manara hana lolote. Wewe unafikiri kani tunamtegemea Haji Manara? Siku ya taifa tuliiona. Tulijaza tujajaza.
Yeah.
Hiyo ndo kazi ya Simba. Simba nguvu moja. Yeah.
Sawa, kutoka ama kuondoka kwa Clatous Chota Chama na Luis Jose Miquissone, unahisi kuna kitu chochote ambacho kitapungua katika kikosi cha Simba Sports Club?
Nakwambiaje, Simba ni kubwa kuliko mtu yeyote. Simba ni kubwa kuliko mtu yeyote. Hata aondoke nani, Simba itabaki kuwa Simba. Yeah.
Okay, sawa. Leo tuna uhakika kufunga magoli mangapi leo?
Mimi nataka Simba leo watanifurahisha sana sana sana. Angalau tufunge kuanzia mawili kuendelea. Yeah.
Na unahisi labda wachezaji gani ambao leo watanyanyua makwapa ya mashabiki wa Simba?
Wachezaji, mimi kila mchezaji wa Simba, kila mchezaji wa Simba yupo vizuri. Hatusajili watu ovyo ovyo.
Lakini kuna baadhi ya watu wanasema kwamba mashabiki sasa wa Yanga kwamba yule dada anatafuta tu trend, anatafuta tu kiki.
Ni ujinga. Nikwambie mimi sio maskini kama mlivyokuja, umenielewa? Alafu wala sio mbaya, umenielewa? Mimi natafuta mwanaume wa kweli, sio kiki. Umenielewa? Mimi sitafuti kiki, mimi natafuta mwanaume wa maisha yangu.
Labda kabla ya zoezi lako la kutafuta mume tayari ulishakuwa na mume?
Hapana. Sijawahi kuwa na mwanaume, ndio sasa hivi nataka nianze kumtafuta mwanamume.
Mahusiano labda ya kawaida?
Mahusiano ya kawaida nilikuwa nayo zamani.
Na alikuwa ni shabiki wa timu gani?
Alikuwa shabiki wa Simba pia. Yeah, mimi sichukui Yanga. Sichukui mimi mautoporo. Yeah, mimi nachukua mimi ni Simba.
Hivi unataka kuniambia kwamba wanaume ambao wanashabikia klabu ya Simba ni wanaume wa aina gani, kitu ambacho kinakupelekea wewe uwapende zaidi ukiachana na wewe ni shabiki?
Wanaume wa Simba wanajielewa. Wanajielewa. Tofauti na wanaume wa Yanga. Huu ni ushabiki. Yaani hiyo ndio research yangu.
Yaani wanajielewa katika engo zipi?
Wewe unaona dada nzuri hapo Simba? Wewe dada nzuri hapo Simba.
Okay, sawa. Maneno mawili kwa Haji Sunday Manara ambaye anasema jezi za Simba Sports Club ina makorokoro mengi.
Anayumba. Anayumba.
Sawa.
Yaani katika siku, katika kipindi ambacho ameyumba kuhamia Yanga. Yaani ni kwake namba sikufichi. Yanga nani Manara anampa mateso sana Yanga. Yeah, ndio maana ukiona Yanga akifungwa Manara anatulia hivi. Lakini wote anapenda jamani.
Sawa, maneno ya mwisho pia kwa mashabiki wa Simba, watarajie nini katika mchezo wa leo wewe kwako wewe?
Leo ni siku ya ushindani, na kama ni siku ya ushindani, mimi kwanza mimi ni shabiki Simba damdam.
Tafuta mume inakuwaje dada?
Pia nikasema nikijaribu bahati yangu Simba. Yeah.
Sawa, sawa, wewe umekuja hapa, naona kibango ni chekundu. Sawa, na naona kabisa kwamba kwa jinsi ulivyovaa nyekundu na nyeupe ni shabiki wa Simba kabisa, au sio?
Ndio.
Nini ambacho unakitarajia kuelekea mchezo ambao utapigwa masaa machache baadaye?
Maybe mpaka nimefika hapa leo Simba tutegemee tutafunga. Kwa sababu Yanga ni mtoto mdogo sana kwa Simba. Yeah, yani tutegemee. Wana Simba mpo? Tutegemee.
Sawa, lile zoezi lako la kutafuta mume vipi ulifanikiwa?
Wewe bango langu unasemaje?
Linasema baby na hii Simba utanipa mume wa kweli naamini.
Yeah.
Yaani ni kwamba leo ndo utapata mume.
Naweza kupata mume kwa sababu mimi najua wanaume wa Simba ni wenye akili timamu.
Yeah.
Yes, unawaambia nini mashabiki wa Yanga ambao wenyewe wanajinadi kwamba leo wanasema Simba hatoki kwa Mkapa?
Yaani kwanza Simba nani Yanga hanaga desturi ya kumfunga Simba hata siku moja. Kwa hiyo asijidanganye. Yeah, asidanganye kabisa. Mimi nimekuja kushangilia Simba na bado nimefika hapa kwa ajili ya Simba. Hivyo lazima Simba tutoboe.
Kama ikatokea labda mwanaume wa Yanga akakutaka inakuwaje?
Mwanamume wa Yanga kwangu hapana. Hapana.
Kwa nini hapana?
Mimi ni Simba na naipenda Simba, nitakuwa nimeisaliti timu yangu. Yeah, mimi ni Simba, nitakuwa nimeisaliti timu yangu kwa kweli.
Sasa Haji Sunday Manara anasema kwamba kujaza ama Simba alikuwa anajaza kwa sababu yake. Wewe una kipi cha kuzungumza?
Haji Manara hana lolote. Wewe unafikiri kani tunamtegemea Haji Manara? Siku ya taifa tuliiona. Tulijaza tujajaza.
Yeah.
Hiyo ndo kazi ya Simba. Simba nguvu moja. Yeah.
Sawa, kutoka ama kuondoka kwa Clatous Chota Chama na Luis Jose Miquissone, unahisi kuna kitu chochote ambacho kitapungua katika kikosi cha Simba Sports Club?
Nakwambiaje, Simba ni kubwa kuliko mtu yeyote. Simba ni kubwa kuliko mtu yeyote. Hata aondoke nani, Simba itabaki kuwa Simba. Yeah.
Okay, sawa. Leo tuna uhakika kufunga magoli mangapi leo?
Mimi nataka Simba leo watanifurahisha sana sana sana. Angalau tufunge kuanzia mawili kuendelea. Yeah.
Na unahisi labda wachezaji gani ambao leo watanyanyua makwapa ya mashabiki wa Simba?
Wachezaji, mimi kila mchezaji wa Simba, kila mchezaji wa Simba yupo vizuri. Hatusajili watu ovyo ovyo.
Lakini kuna baadhi ya watu wanasema kwamba mashabiki sasa wa Yanga kwamba yule dada anatafuta tu trend, anatafuta tu kiki.
Ni ujinga. Nikwambie mimi sio maskini kama mlivyokuja, umenielewa? Alafu wala sio mbaya, umenielewa? Mimi natafuta mwanaume wa kweli, sio kiki. Umenielewa? Mimi sitafuti kiki, mimi natafuta mwanaume wa maisha yangu.
Labda kabla ya zoezi lako la kutafuta mume tayari ulishakuwa na mume?
Hapana. Sijawahi kuwa na mwanaume, ndio sasa hivi nataka nianze kumtafuta mwanamume.
Mahusiano labda ya kawaida?
Mahusiano ya kawaida nilikuwa nayo zamani.
Na alikuwa ni shabiki wa timu gani?
Alikuwa shabiki wa Simba pia. Yeah, mimi sichukui Yanga. Sichukui mimi mautoporo. Yeah, mimi nachukua mimi Simba.
Hivi unataka kuniambia kwamba wanaume ambao wanashabikia klabu ya Simba ni wanaume wa aina gani, kitu ambacho kinakupelekea wewe uwapende zaidi ukiachana na wewe ni shabiki?
Wanaume wa Simba wanajielewa. Wanajielewa tofauti na wanaume wa Yanga. Huu ni ushabiki. Yaani hiyo ndo research yangu.
Yaani wanajielewa katika engo zipi?
Wewe unaona dada nzuri hapo Simba? Wewe dada nzuri hapo Simba.
Okay, sawa. Maneno mawili kwa Haji Sunday Manara ambaye anasema jezi za Simba Sports Club ina makorokoro mengi.
Anayumba. Anayumba.
Sawa.
Yaani katika kipindi ambacho ameyumba kuhamia Yanga. Yaani ni kwake namba sikufichi. Yanga nani Manara anampa mateso sana Yanga. Yeah, ndio maana ukiona Yanga akifungwa Manara anatulia hivi. Lakini wote nawapenda jamani.
Sawa, maneno ya mwisho pia kwa mashabiki wa Simba, watarajie nini katika mchezo wa leo wewe kwako wewe?
Leo ni siku ya ushindani, na kama ni siku ya ushindani, mimi naitakia heri timu yangu. Siwezi kuitakia heri timu nyingine. Ila ni watani wa jadi bado tunawapenda, tutakutana mtaani. Yeah.
Bana, hayo ni maneno ya bidada ambaye anatafuta mume na leo anasema lazima atapata mume kuelekea mchezo wa baadaye Kariakoo Derby, Simba versus Yanga. Big time, big time.
Okay, asante.
Fresh.